Inaniacha hoi taabani, nisijue la kufanya kama mtangazaji wako Milele FM leo Mwakideu, chairman wa Married Men Association of Kenya, mikono nimesarenda, I don't know.
Mm. Mm. Yaani hujawahi changanyikiwa vile umechanganyikiwa leo.
Haijawahi kunichanganya hivi mpaka dakika hii, haijawahi.
Mm.
Napigia simu washauri marafiki zangu wanipatie mwelekeo, wanielezee, yani nitasaidia namna gani ama tutasaidiana namna gani, because ametuma ujumbe pale Margaret Wakangemi akasema ameolewa na ni mtu anapenda Mungu, ameokoka na hapendi urongo.
Yes. Eh. Mhm. Yes. Mm. Yes.
Sema ndani ya ndoa nimekutana na mchumba wangu, mpenzi wa roho yangu, my soulmate, the love of my, now I have met the man that I want to live with the rest of my life.
Mm. Mm. Of my life.
Oh Yesu wangu.
Mm.
SMS zimefuatilizia hapa,
Chungu mzima.
nataka kulia kabisa, nataka kulia kabisa.
Eh.
Twiza ameingia katika SMS akasema, jamani, mnasema nini nyinyi? Mimi niko na ndoa ya miaka 7 na watoto wawili, na saa hii tukiongea nimekutana na mpenzi wangu wa maisha yangu ambaye nimekuwa nikimuota kila wakati.
Mm. Eh.
Anasema tafadhali nipigeni simu kabla hata nijiue, mimi sijui nifanye nini. Ameendelea kutuma SMS pale akasema, mimi sasa hivi tukiongea nimeshindwa hata kulala, hata kupika sipiki.
Mm. Hey. Kwa sababu ya soulmate.
Amekutana naye na yuko ndani ya ndoa miaka 7 na watoto wawili. Twiza,
Hello.
habari za leo mam?
Mzuri.
Sasa mam, hebu nikuulize sasa, umekutana naye wapi huyu ambaye anakufanya hata kulala hulali, kupika hata unashindwa kupika?
Mm. Okay, wacha niseme nimelelewa na kanisa
Mm.
Okay.
na nimekuwa Mkristo. Wakati nimefanya harusi nilikuwa virgin.
Okay.
Oh, uliolewa ukiwa virgin.
Ya, niliolewa nikiwa virgin.
Mm.
Okay.
So, hata si kufanya ile raha yenye watu wamekuwa wakifanya ama yenye naona watu wakifanya.
Mm.
Okay.
So nilikakutana na mmoja akaniambia amenipenda, na mimi kweli nikafeel kana kwamba nampenda juu alikuwa mwanaume wa kwanza mi kumeet na yeye kukutana tuongea, akaniambia Siza, ningependa tuoane.
Ndio.
Okay.
So tukaoana, tumekaa kwa ndoa kwa miaka 7 sasa.
Yeah. Okay.
Na mko na watoto?
Niko na watoto wawili.
Mhm.
So nimekuwa yaani sina amani kwa hiyo ndoa. Ndio nikiona mwenzangu ninampenda tu kwa wakati, yaani kwa wakati kidogo tu ninampenda, but akitoka yaani hata sifeel kana kwamba niko na bwana.
Mm. Okay.
Akitoka haumiss.
Ah, simmiss hata, ni ile ya kujilazimisha tu ya kusema oh babe I love you, hivyo hivyo tu.
Yes.
Na ni kwamba amekukosea ama ni hivyo tu?
Hajanikosea but ako na zile character zenye mimi sipendi. Ni mtu anafanya vitu polepole.
Okay. Mm.
Aya, ni mtu tu ni yule mtu mwenye amelelewa maisha ile ya kitambo, unaona,
Okay.
Okay.
but ni mtu mwenye anafanya na serikali, so ni mtu mwenye anafanya vitu zake polepole, na mi sipendi.
Mm.
Sasa imefikia mahali sifeel kana kwamba hii ni ndoa yangu.
Mm.
Okay.
Sasa mm.
So kuna wakati nilienda LD
Ndio.
Okay.
nikakutana na jamaa hapo, yaani jamaa mzuri, yaani ni kweli nilimuona tu hivi
Yes.
Mm.
ale Awilo, mnasemanga ati mapenzi enyewe.
Yes.
Nilisikia damu yangu imekimbia kwa mwili, nikasikia tu yani si feel kawaida
Yes.
Ai, kukutana kumuona tu hivi.
Oh.
vile tu nilimuona, na vile pia naye macho, yani tulikutana tu hivi na nikaona ananismailia na nijui simjui,
Ah. Ah.
Oh, Yesu wangu, Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu.
Hii ni movie kabisa. Hii ni movie.
Yaani
Ehe.
akanismailia na mi nikasmile. So akasema oh madam, ni aje? Nikamwambia poa.
Mm.
Akasema unakaa wapi? Nikamwelezea mahali penye ninakaa.
Mm.
Akasema ni sawa, unaweza nisaidia namba ya simu? Nikasema mbona nisikusaidie?
Eh.
Nikampatia namba yangu.
Ehe.
So tumekuwa tukichat na yeye, tunachat na kuambia Awilo, wewe unasemanga ati mapenzi, wewe unapenda kusema ati watu wanasema ati nini, lakini wacha nikuambia dada yangu,
Eh. Mm.
Huyo mwanaume akiniongelesha tu nasikia kana kwamba niko na amani.
Okay.
Oh.
Yaani imefikia mahali nina feeling cheat bwanangu. Yaani ananipigia simu ananiambia kweli mi nakupenda. Yaani nakupenda, heri tu hata tutoroke tutoke nje ya Kenya tuende. Ha?
Eh.
Na hebu Trisa, mmekutana baada ya kukutana hiyo Eldoret, mmekutana tena?
Yaani Yeah, tumekutana but si yani ile ya kukutana ati sex, hapana, sijaifanya na yeye.
Lakini mnakutana, mna spend time.